Watuhumiwa wanne wa tukio la ujambazi wameuawa na wananchi wenye hasira kali katika kijiji cha Kinyasi wilayani Kondoa mkoani Dodoma mara baada ya kuvamia kituo cha mafuta katika kijiji hicho na kupora zaidi ya shilingi milioni 10, huku wananchi wakifanikiwa kuwavamia na kuwashambulia, ambapo miili ya marehemu hao imehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya wilaya ya Kondoa. Kutokea Dodoma, hii ni Ayo TV na mimi ni Michael Msombe.
Kwa jina naitwa Wazi Nyundo, ni mfanyakazi katika kituo hichi. Tukio lilitokea mida ya saa 1:20 hivi, ambao ndo muda waga tunafunga hesabu, na walikuja wakitokea, walikuja kwa lengo la kuja kuweka mafuta, kwa nia ya kuja kuweka mafuta. Baada ya hapo ndo wakasema tunaomba mafuta, tulivyowaambia muda ushaisha, tushafunga. Ndo hapo hapo wakarudi nyuma, wakaja tena mara ya pili, ndo kuanza kunifuata ofisini kule na kusema tupe funguo na tupe hesabu ya leo. Ndo hapo tukaanza kwa katalia funguo, purukushani ndo zikaanzia hapo, ndo wakawa wamenitight.
Ni kiasi gani cha fedha ambacho kimechukuliwa?
Kwa kiasi kweli siwezi kukumbuka kwa sababu nilikuwa bado sijaifunga hesabu ile.
Lakini kwa makadirio,
Ila kwa makadirio inaweza ikawa zaidi ya milioni 10.
na mara baada ya hapo sasa wewe ukatoa taarifa ama baada ya kuondoka ilikuwa
Baada ya hapo walipotoka ndani pale wakawa wametufungia kwa nje. Walivyoanza kuondoka na sisi tulitumia akili au tukawa tumejiongeza, tukakanyaga mlango ule tukawa tumetoka nje na kuanza kuwafukuzia nyuma kwa pikipiki.
walionyesha silaha zozote?
Walivyoingia ndani pale walikuwa na visu na pisto hivi.
Mimi jina naitwa Isa Omari Mwenda, ni mkazi wa kijiji cha Kiteo, kata ya Pai. Swala hili la ujambazi au tukio hili lilikuja kutokea hapo kwetu limetugusa sana, na ni tukio la hatari sana.
Kinyasi oye! Taarifa tulizokuwa nazo wahalifu wako walikuwa sita. Tunaendelea kufuatilia waliotoka safari ya mbali maeneo ya Moshi wapi huko, walikuwa wanne, wakapitia moja Babati, kukaa na mwenyeji mmoja maeneo yetu. Kwa jumla walikuwa ngapi? Sita. Na walikuwa na gari kule, walitoka na gari mbali kule, wakapitia mwenzao na gari Babati, wakaja mpaka hapa, wakajifanya wananunua mafuta hapa, kumbe wakanamwandamisha keshia, tupe hela. Nakaa kidogo, kaonyeshwa silaha, ndio wakachukua pesa wakaondoka. Sasa ninyi ndio mliopambana nao, tuliwakuta walioko mochi wale wako wanne kule. Kwa tunaendelea kutafuta wengine wawili waliokimbia na mapanga na visu na bunduki na pesa. Mwezi huu tulitaka kuleta maafa kwenye kituo chetu hapa cha mafuta cha Kinyasi, na wananchi kwa ujasiri mkubwa mkaona sasa tupambane na hawa wahalifu majambazi. Mkaona hapana, lazima nikatoe shukrani kwa kazi nzuri iliyofanyika. Hii ni kazi nzuri iliyofanyika. Mhalifu anapokuja usiku akiwa na silaha anakusudia kuchukua mali na kumua mwenye mali. Sasa majibu ya mhalifu wa namna hiyo, anayekuja na silaha, anayekuja usiku, maana tuna adhabu mbili kwa mfano za kutenda makosa. Anayevunja kwa mfano kosa la kuvunja usiku adhabu yake ni miaka 20. Anayevunja mchana adhabu yake ni miaka 7. Maana yake huyu amekusudia kuvunja aibe, hana madhara kwa binadamu, ndio maana anavunja mchana kweupe. Usiku anakusudia kuvunja achukue mali na kumua mwenye mali. Sasa hawa walikuja usiku wakiwa na bunduki. Taarifa za kuaminika ametoka Kilimanjaro huko. Walikuja wanne, Wakapitia mmoja Babati, wakaungana na mwenyeji huku kwetu. Sasa majibu yake ni haya mlioyatoa. Majibu yake ni yapi? Haya. Mkuu wa jeshi la polisi anasema siku zote uhalifu haulipi, na huwa nawaambia mimi pale napokuwa nafanya mikutano au napokuwa nafanya vikao na waandishi wa habari, napokutana tukipeana habari, nasema ukija Dodoma unaweza ukaingia lakini usitoke. Sasa mmethibitisha ninyi wananchi wa Kinyasi kwamba unaweza ukaingia Dodoma lakini usifanye nini? Kwa hiyo umoja wetu ndio nguvu yetu. Mmetupa heshima, mmepa heshima jeshi la polisi. Wanasema jeshi la polisi ni watu na watu ni polisi. Mimi niliingia jeshi nikiwa raia, lakini nikistaafu narudi kuwa, na kila mtu amepewa mamlaka ya kutoa taarifa polisi na kukamata kama anavyokamata askari polisi. Sasa unapopambana na mhalifu mwenye silaha, majibu yake ni hayo hayo mlioyaona. Ukipambana na mhalifu mwenye silaha, majibu yake ni yapi? Hayo hayo. Mheshimiwa Rais anasema wanyang'anyeni haraka haraka. Msicheze na uhalifu ndugu zangu wa Kinyasi. Huyu mtu amekuja kutoa huduma kwenye kituo chetu. Huyu akiondoka tunaathirika kwa huduma. Hapa kuna pikipiki zinatoa huduma za usafiri vijiji na vijiji, kuna kupeleka wagonjwa, kuna kufanya nini. Huyu akiondoka tumeathirika sisi wananchi wa hapa. Sasa lazima tumlinde hiki kidogo anachokipata, lakini kinatusaidia sisi. Sisi hatuna uwezo wa kuweka kituo cha mafuta. Yeye kama ana uwezo ameweka, lakini anatusaidia sisi.